Mtazamaji wa Manara TV, kipenga cha mtaa bado kimemulika katika mtaa wa Manzese. Kubwa zaidi tunakwenda kuzungumza masuala ya soka, kile ambacho kimejiri kunako anga la kimichezo ni michuano ya kandanda ya NBC Premier League tayari imekwisha kuanza, na leo Simba Sports Club wanakwenda kukutana pale kupiga mbungi dhidi ya Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari. Itakuwaje? Itamalizikaje? Sijui. Mambo vipi babangu?
Bwana, mimi mambo safi kabisa.
Salama?
Mimi salama kabisa.
Mbona kama umepoa?
Nimepoa, Simba inanichanganya akili.
Ehe. Inakuchanganyaje?
Simba Sports bwana sio kopi yetu mpira wa kubutua hata siku moja. Simba Sports mpira ni sasa unakaanga chips ni sawa kama ile samba, lakini mpira biliani, lakini Simba Sports sasa hivi inaharibika.
Mpira biliani. Ndio.
Na muharibu naona kwamba sio kwamba mwekezaji. Mwekezaji uko simple. Mwaka jana sisi tulikuwa na timu ya Simba Sports, wanachama wapenzi watu wa Yanga wakasema Simba Sports hamna timu. Wakati kumbe magoli ya kufungwa ya kushinda sisi tumeshinda mengi, lakini anaona Simba Sports haina wachezaji. Lakini wakati huo anatuachia Pablo timu. Timu iko sawa sawa. Mpaka anaachiwa Mgunda, tunatoka zetu hapa tunaenda Malawi, tumeshinda bao 2-0, tumewafunga wa Malawi pale. Tukarudi zetu hapa Dar es Salaam, tukatoka tukaenda Angola, tukacheza mpira tukashinda si 2-0, tukaja hapa tukashinda 3. Timu iko sawa sawa na Mgunda. Lakini tukaona Mgunda apate msaidizi wake kocha mkuu, tukapata Robertinho.
Robertinho.
Lakini Robertinho anatuchanganya. Robertinho mpaka sasa hivi tunaona kwamba timu sio mfumo wetu tunaocheza kama Simba Sports. Simba Sports tuna mpira wetu sisi, tunajua tuna mpira wetu tunaojua wenyewe kwamba mpira ni biliani. Lakini leo Simba Sports juzi na watani wetu tu da Yanga African tumecheza mpira mbovu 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 kupitiliza. Lakini nashangaza Robertinho anashindwa kwa sababu Sedo na Chama kopi moja. Mohamed Mo mwekezaji alienda kuwachukulia wachezaji wenye hazi Ngoma, kuna Aubin Kramo, Shema Fundo, Onana, naona wachezaji wenye uwezo mkubwa.
Aubin Kramo, Chema Loni Fondo, Onana.
Mohamed Mo ametoa hela akanunua wachezaji akamletea Robertinho. Alisema mwaka jana alikuwa hana timu, leo hii amemletea timu fulu mkwanja. Leo hii timu ya Simba inapangwa wachezaji ni wale wale wa mwaka jana, tulikuwa timu haina mbovu, wachezaji wote wanakaa benchi. Hata juzi roho yangu imeniuma sana na wapinzani wangu Yanga. Mpira waliocheza Yanga nimeukubali, pamoja mimi ni mwanachama, ni mpenzi wa Simba wa kulialia, lakini nimesononeka sana.
Umenyanyua mikono.
Nimenyanyua mikono kwa sababu mpira waliocheza Yanga na sisi kopi yetu sio mpira wa kubutua. Leo hii naomba Robertinho, Chama na Sedo ni kopi moja, hatutaki kopi moja. Chama ni sawasawa kama Faisali alivyokuwa anacheza na nani? Na Aziz Ki, ilikuwa ni kopi moja, lakini mwalimu Nabi alikuwa anamwacha mmoja anakaa nje, mmoja anaanza. Na Robertinho tunakwambia Chama na mwenzake Sedo kopi moja, hatutaki.
Ndio.
Hatutaki Chama na Sedo ni kopi moja. Wakati sisi tuna mawinga, tuna Onana, tuna Miquissone, tuna Klamo, tuna Kibu Denis. Leo hii ukahangaika ukamchukua Chama acheze namba 11 kwa lipi? Chama ni namba 10, Sedo ni namba 10, Phiri ni namba 9, Baleke ni namba 9. Leo hii utatubadilishia, unamchukua kwamba Chama acheze winga pembeni. Tuna wachezaji wengi walioletwa. Ni sasa kama sasa hivi kuna kama Ngoma, mbadala wake ni Kanuti.
Sasa kwa maana hiyo umesema game plan ya mwalimu alioitumia katika mchezo uliopita dhidi ya Young Africans, leo mnakwenda kukutana na Mtibwa Sugar. Nini hasa ambacho mwalimu anatakiwa kukizingatia na game plan gani ambayo anatakiwa kwenda nayo?
Apange wachezaji wenye uwezo na wachezaji wake, kila mtu aende kwenye namba yake, asibahatishe kumchukua namba 5 akaenda kumweka winga pembeni. Na apange tu kama ni kikosi, na apange golini ni Ali Salim, pembeni Kapombe, Shabalala, nne pale akicheza kama Inonga sasa hivi anauma anakuwa nini, anacheza nane? Kennedy Juma, Sentafu anamaliza Choma Fundo, 6 pale Kanuti, 7 na mtupe nani?
Kennedy Juma, Chema Loni Fondo.
Na mtupe nani huyu? Nisema hata Miquissone. 8 pale ampandishe hata Ngoma, Mzamiru apunzike. 9 aende Phiri, 10 aende kama ni Sedo au Chama, 11 amtupe ni Kibu Denis.
Sabu ipo pale nje, mwache Baleke, mwache huyo ni nani? Huyo winga aliotoka Aseke Onana, mwache Klamo. Mpira unakuwa ni mzuri, lakini mwalimu wetu anafeli kuchukua wachezaji, anachukua Klamo nje, anachukua Onana nje, anachukua Kibu Denis nje.
Sio ilikuwa ni technical plan ya mwalimu kutafuta ushindi?
Haiwezi kaka dada, sasa hivi ndugu mwandishi, mpira uko hadharani. Bocco amepungua uwezo kwa sababu ni mtu mzima. Utakuta kwamba kama ni kina Chama uwezo umeshashuka. Sasa hivi unataka mpira ni nini? Ni kukimbiza.
Kwa hiyo wale wameshashuka viwango.
Viwango vishafanya nini?
Sasa kwenye kijiji hapakosi wazee.
Sawa ni wazee, lakini sasa hivi mpira ni vijana. Ndio ona Yanga African juzi amepanga vijana wakaanza kutukimbiza sisi Simba. Kweli mpira wote dakika zote tumechezewa sisi. Mpaka utakuta Show Baloni alipata tabu sana kuokoa michomo ya nani? Ya wachezaji wa Yanga.
Young Africans.
Sasa sisi hatutaki. Mwalimu mfadhili alituletea wachezaji. Mwalimu tunamwomba Robertinho atupangie wachezaji wetu walionunuliwa sasa hivi, wale watupangie maingizo mapya.
Maingizo mapya.
Hatutaki wale watu wa zamani, hatutaki sijui Bocco, hatutaki sijui, hatumechoka nao. Tunataka sasa hivi wacheze vijana wenye uwezo, akina Onana, akina Klam, akina Kibu Denis, tunataka akina Phiri, Gogeta. Phiri kaja hapa ligi ya Phiri ni Gogeta hatari sana, kwa sababu Phiri anacheka na nyavu muda wote.
League General.
Lakini leo hii Phiri anaingizwa dakika moja. Tatizo ni nini? Tatizo kishida shida gani? 9 Simba anayo, kuna Phiri, kuna Baleke, 10 kuna Chama, kuna Sido. Tatizo ni nini Robertinho?
Umezungumzia kikosi cha Young Africans, lakini pia Young Africans wana mchezo Jumapili pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Nini hasa unachokiona katika mchezo huo na mabadiliko yapi ambayo unayoona kwa Young Africans?
Yanga Afrika nimemkubali kocha. Kocha wao Gamondi ni kocha kwa sababu muda mfupi tu, lakini kocha kwa sababu sasa hivi tukisema Robertinho timu kachukua kutoka mwaka jana.
Gamondi.
Msimu tumemalizia kutoka mwaka jana. Lakini utakuta kocha wa Yanga muda mfupi tu alikuja, lakini tunaona kwamba kiwango cha mpira kimefanya nini? Kimekuwa kwa muda mfupi tu. Kweli mpira unakimbiza, mpira zina pasi zinaonekana. Simba Sports haiwezi kupata kona moja hata siku moja, lakini tumepata safari na Yanga kona moja. Tumechoka sisi washabiki mpaka sasa hivi tunalia, hata leo mchezo wa leo tuna wasiwasi nao.
Kwa hiyo hamkuifurahia ngao ya jamii?
Ingawa jamii mimi sikufurahia kabisa. Yaani sikufurahia, nashukuru tu kipa yetu amejitahidi kuokoa zile penalti basi, lakini nimetoka kwenye banda bila na furaha, wala hamna mwana Simba aliyoshangilia hata mmoja. Wengi tu tukawacha mpaka juzi hapa kama nani tumemwacha Okla, tumemwacha Sako. Wakati huo ile mechi tuliocheza na hawa wa Morocco na Wydad, ilikuwa mechi ni nyepesi kabisa kuwafunga wale watu, lakini mpaka dakika 90 yeye kang'ang'ania kumweka Saido Chama, wakati kuna wachezaji kule, kuna Baleke yuko nje, kuna Okla yuko nje, kuna Sako yuko nje, kuna Banda yuko nje, lakini yani mpaka Mwarabu anapolia tayari kashaingia kibla, lakini eti mwalimu wetu bado anakuwa ana wasiwasi na kupanga Saido wake mpaka Saido kachoka, Chama kachoka.
Wa Morocco, Wydad Casablanca.
Tumechoka na hao wachezaji, hebu awachizeshe nguvu mpya tuangalie sisi. Tumechoka na Simba yetu.
Shukrani. Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka umeweza kumsikia hapo mzee akinipa madini, anakwambia yeye kilio chake kikubwa ni katika lile benchi la ufundi. Mwalimu anatakiwa kuwa na tahadhari pindi ambapo anapata nafasi ya kuwachezesha wachezaji, azingatie kikosi ambavyo anakipanga. Lakini pia anawatakia kila laheri Young Africans katika mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Asas kutokea kule Djibouti ya barani Afrika. Mimi naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV, endelea kusalia nasi hapa ndani ya KIPYENGA cha Mtaa. Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo nilikwisha kuambia hapo awali, nitakwenda kuzungumza na wadau wa soka, wana michezo, wanafamilia, wapenda kandanda hawa kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kufanyika pale katika dimba la Azam Complex Chamazi na mchezo. Nini hasa ambacho unaweza kuzungumza na makocha, benchi la ufundi hapo katika kamera za Manara TV?
Mimi bwana, katika mchezo wa Yanga wachezaji wangu nakubali sana Yao Yao.
Yao Yao.
Ni mchezaji ambaye Yao Kouassi. Mchezaji hatari sana.
Hebu nipigie hiyo nini?
Yao Yao.
Yao Yao.
Mjeshi, wanamuita mjeshi, wamepewa jina la mjeshi.
Kumbe.
Ni mjeshi, yule anamuita mjeshi. Mimi yule ni mchezaji ambaye namkubali sana. Na katika swala la Musonda kule mbele, Musonda ni mchezaji mzuri. Sema hawakuelewana vizuri tu pale mbele. Ili anaamini kama kocha Anamchezesha Afizi ule Kokoni.
Kon
Kama anamchezesha na Musonda, naamini matokeo tunapata. Ule ni steka mzuri.
itakuwa ni combination nzuri.
Kwa sababu juzi nimemuona dakika zile alizoingia kuna pasi moja aliyopiga ikanifurahisha sana, anampa yule mtoto Kibabage akaikosa yule Kibabage. Ni pasi ambayo imenifurahisha sana kwa sababu kaingia kwa mbaki wa Simba wote wako katikati hivi, amewaangalia akatoa pasi ikaenda kwa yule mtoto akaikosa. Ila mimi naamini kikosi chetu kiko vizuri sana.
Unawaambiaje sasa watani zako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club?
Naambia hata Simba wao bado wajirekebishe, kwa sababu sisi tumeenda Tanga waliondoka na ushindi wa goli 2 kupiga timu, ndio sisi, japo sisi tunaambiwa tuna timu steka mbovu, lakini sisi ndio tuliofunga kule.
Bado kwa usajili ule.
Wao na steka nzuri, aliyofunga nani kule?
Bwana kule Miquissone kule unamuonaje performance yake ambavyo amerudi?
Yule bado kama alivyokuja Makambo ni yale yale yanajirudia.
Bado. Lakini anasema atakaa kwenye mfumo.
We ni hapo akikata Makambo tuliambiwa hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku kasepa.
Mechi ile ya mwisho ya Young Africans aliocheza tulimshuhudia Skudu Makudubela alipata majeraha. Tumeambiwa tutegemee kumuona katika mchezo huu hapa.
Ni mchezaji hatari sana.
Unamzungumziaje?
Ule mchezaji ni noma sana. Yaani hata siku ile ya tani wetu kama angekuwepo, mimi naamini mchezo ungemalizika mapema. Japo tumefunga magoli yamekataliwa, lakini mimi naamini kama angekuwepo ule mwamba, magoli yangemalizika mapema kwa sababu kuna mtu anaweza katoka.
Umetisha bwana. Sasa mtazamaji wa Manara TV, bila shaka umeweza kuenjoy boli kweli kweli kutoka hapa kitaani. Hii ni KIPYENGA cha Mtaa. Kama kawaida yangu ni kuzungumza na mashabiki kwa kile ambacho kinajiri kunako anga la kimichezo. Ni michuano ya CAF Champions League na umeshawasikia hapo mashabiki wa Young Africans wamenipangia kikosi chao, lakini anashauri Dickson Job ndio aanze pale nyuma pale.
Aanze nyuma.
Huo ni ushauri kutoka kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club wanasema kwamba leo afe kipa afe beki, pira Uturuki litapigwa pale na dhidi ya Mtibwa Sugar. Mimi sijui utakuwa ni mchezo wa namna gani, utakuwaje, utamalizikaje, mimi sifahamu. Naitwa Bertha Mswaga, hii ni Manara TV. Nyuma kamera ambaye anahakikisha unanipata vizuri kabisa si mwingine ni Amos. Mpaka wakati mwingine mwana michezo.